Uhali gani? Jina langu naitwa Obi McDavid kutokea Cheni TV. Asante sana kwa kuemba umekwisha like, kucomment, kusubscribe na kushare pia kupitia YouTube channel yetu. Tunafahamika kama Cheni TV Online, na nipo hapa kukufahamisha juu ya mkuu wa wilaya mpya ya wilaya ya Kisarawe, si mwingine Jokate Mwegelo. Najua wajua, lakini nipo hapa kukufahamisha zaidi. Jokate Mwegelo ni mwigizaji wa filamu, mjasiriamali na mwanasiasa kutoka nchini Tanzania. Mnamo mwezi huu wa Julai 2018 aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Jokate vile vile ni mtangazaji na mwimbaji, lakini pia huyo ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Kidoti Company. Mwaka 2011 alishinda tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa mwigizaji bora wa filamu wa kike. Mwaka 2017 Mwegelo aliingizwa katika jarida la Forbes katika Forbes Under 30 kutoka Afrika. Mwegelo alizaliwa mnamo tarehe 20 Machi 1987 huko mjini Washington DC, ambapo wakati huo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi. Alikulia jijini Dar es Salaam, Tanzania. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Olympio Primary School na baadaye St Anton High School, halafu Loyola High School Dar es Salaam, Tanzania. Alihitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya sayansi ya siasa na falsafa. Alikuwa mshindi wa pili katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2006. Vile vile alipewa jina la balozi wa Reds Fashion na balozi wa gazeti la Citizen baada ya kupata kura nyingi mwaka huo. Kabla ya Miss Tanzania alishindana katika Miss Kurasini 2006, shindano ambalo alishinda kisha kuelekea juu zaidi na kuwa Miss Temeke 2006 ambako pia alishinda. Mwaka wa 2007 alipata kucheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastors akiwa na Vincent Kigosi, Lisa Jensen mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2006 na marehemu Adam Kuambiana. Mwaka 2008 amecheza katika filamu ya From China with True Love. Mwaka 2010 alionekana katika filamu ya Chumo, filamu iliyoandaliwa na Media for Development International kuhusu elimu ya ugonjwa wa malaria. Filamu hii ilimwezesha kupata tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike kwa 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji wa Pan Africa katika tuzo za 2012 Nigeria Entertainment Awards. Vile vile amepata kuonekana katika mfululizo wa TV maarufu ya Siri ya Mtungi uliokuwa unaandaliwa na Jordan Riber na kuongozwa na Caravan. Mnamo 2013 mwaka 2014 amecheza uhusika wa Ndekwa katika filamu ya Mikono Salama ambayo ilimpelekea apate tuzo nyingine ya Zanzibar International Film Festival akiwa mwigizaji bora wa kike kwa filamu za Kiswahili. Safari yake ya mziki alishirikishwa katika wimbo wa Japo Nafasi, wimbo huu ulikuwa ni wa Sipwa, lakini pia akiwa na AY katika wimbo wa Kings and Queen na Amani kutoka Kenya. Mwaka 2013 alitoa wimbo wake akiwa na Lucci ulioitwa Kaka na Dada. Mwaka 2015 alidondosha wimbo wake mwingine ulioitwa Leo akiwa na mwimbaji mwingine kutoka nchini Nigeria maarufu kama Ice Prince. Katika safari yake ya siasa, Jokate hakujulikana kujishughulisha na siasa hadi mwaka 2017 alipoteuliwa na Umoja wa Vijana wa chama cha CCM UVCCM kuongoza idara ya uhamasishaji na chipukizi ya umoja huu akiwa kaimu katibu wa idara hii. Yeye mwenyewe alitaja maarifa ya utoto wake alipohamasishwa na bibi yake aliyekuwa muasisi wa Umoja wa Walimu Tanzania katika mkoa wa Rukwa kuona ni muhimu kujitoa katika jamii na kuchukua nafasi za uongozi. Wakati ule magazeti yalileta taarifa kuwa uteuzi wake ulipingwa na sehemu ya viongozi wa umoja huu. Kwenye mwezi Machi 2018 aliondolewa katika nafasi hii kwa azimio la kamati kuu ya UVCCM. Mwisho wa mwezi wa Julai 2018 aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Na huyu ndo Jokate Mwegelo.